Karibu leo ikiwa ni Septemba 23, tuangalie nini ambacho kimeandikwa katika magazeti mbalimbali katika ukurasa wa mbele. Tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa, Sativa kuwashtaki IGP, AG na AG adai fidia.
Yes, kuwashtaki mkuu wa jeshi la polisi nchini pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali akidai fidia. Mawakili wake wametoa notisi wakidai mteja wao alipwe kwa maumivu ya mwili, utesaji na udhalilishaji aliyofanyiwa, na hicho ni kiasi cha fedha ambacho mawakili hao wamesema wanataka mteja wao alipwe kwa fidia ndani, kama fidia ndani ya siku 90. Nakumbuka huyu alitekwa na kukutwa katika moja kati ya maeneo huko mkoani Katavi, inalichukuliwa hapa Dar es Salaam. Auguza jeraha miaka 9 kwa kukosa shilingi 200,000. Yaani amekuwa akiuguza jeraha lake kwa miaka 9 kwa kukosa tu shilingi 200,000. Unaweza ukaona hali jinsi ilivyo huko mtaani. Utapata zaidi taarifa hii katika ukurasa wa 3. Mimi nitaangalia kama tuangalie kama bado hajafanikiwa hawezi kusaidiwa kupata matibabu. Serikali yawatangazia kiama wanaonenepesha mifugo kwa ARV, wale ambao wanatumia ARV kunenepeshea mifugo. Unakuta mifugo imenona kumbe inatumia ARV. Kero hizi 6 zinamsubiri Rais Samia Ruvuma akianza ziara yake hii leo. Washauri Chadema polisi wazungumze, wameshauri Chadema na polisi wazungumze. Lakini kutoka Vibatari hadi soko la Makoroboi, utafahamu kuhusiana na eneo hilo huko mkoani Mwanza, na hiyo ni simulizi ya kihistoria. Utapata mengi mengine pia kwenye gazeti hilo la Mwananchi. Sasa tutazame gazeti la Nipashe.
Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele inaandika wayangukia Chadema ni kuhusu maandamano yao, polisi watanda mikoa mitatu. Habari zaidi ipo katika ukurasa wa ndani, lakini hapa wamenukuliwa Freeman Mbowe akisema ni maandamano ya amani, hatufurahii uvunjifu wowote wa sheria wala hatukusudii kuharibu amani ya nchi yetu. Kwa upande wake Dorothy Semu yeye amenukuliwa akisema tunatoa wito pande zote kutuliza vichwa na kutoa nafasi kwa hekima na busara za uongozi zitumike kufanya ufumbuzi na suluhisho. DCP David Misime amesema yote aliyealikwa sithubutu kufanya hivyo, kwani maandamano hayo ni haramu na hayatafanyika. Kwa hivyo zipo nukuu hapo zote za hawa watatu. Lakini taarifa nyingine katika gazeti la Nipashe inasema sanamu la Nyerere la kilo 6,000 la bomolewa na vipande vyaibwa. Na imetokea kule Tabora.
Sasa hii sanamu bana lilikuwa limewekwa pale Tabora ambako ulifanyika mkutano wa 5 1958 kuhusu ni mkutano maarufu sana kuhusu kushiriki ule uchaguzi wa kura tatu. Uchaguzi wa kwanza kabisa ambao TANU ilishiriki, lakini sasa kulikuwa kuna upinzani ndani ya TANU kwamba washiriki au wasishiriki, lakini ule mkutano ambao ulifanyika pale Tabora ndio uliamua hatima ya TANU katika uchaguzi ule. Na kwa historia hiyo ama kwa kumbukumbu hiyo ikajengwa ikawekwa sanamu pale ya kilo 6,000 ya Mwalimu Nyerere. Sasa juzi tumeshangaa sana watu wamekwenda pale wamevunja vunja ile sanamu, wameiba vipande, wameondoka navyo.
Naam, na ndio taarifa ambayo ipo huko katika gazeti hili la Nipashe. Wananchi Zanzibar waingiwa hofu uamuzi wa serikali kubinafsisha kisiwa cha Kwale na ulevi na ubakaji pamoja na ulawiti tatizo kule Kilimanjaro. RC alia na vijana kutumia mikopo kucheza kamari ni miongoni mwa yale ambayo yapo ndani ya Nipashe.
Haya, tuangalie gazeti lingine baada ya Nipashe tuone kuna nini. Habari Leo linaandika kuhusu serikali imeonya wezi wa mikopo 10%. Samia ziara ya kihistoria Ruvuma. Na tutaliangalia pia hilo hapo baadaye kidogo. Mbivu na mbichi, kesi binti wa Yombo ni leo. Bashe awapa wananchi wanamtumbo hekta 3,000. Taarifa nyingine pia utazipata hapo, ikiwemo Tanzania imeongeza faru weusi 101.
ACT Wazalendo wayaomba Chadema wasiandamane, bilioni 60 kuboresha bandari ziwa Victoria. Tanzania yaongeza faru weusi 101 na miradi kufikisha umeme vijijini yashika kasi. Kutoka Habari Leo tuangalie gazeti lingine Hii leo nini ambacho kimeandikwa?
Yes, tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini ambacho kimeandikwa. Majira linaandika kuhusu machifu mpongeza rais kuenzi utamaduni, sungusungu watuhumiwa kumuua katibu wa CCM, wananchi Ngombo wilayani Malinyi waiangukia serikali, TPA yasema Mbamba Bay italeta ajira na kukuza uchumi, e-ardhi kuimarisha uwajibikaji, na taarifa nyingine pia ziko hapa ikiwemo ziara ya Rais Samia ambayo inatarajiwa kuanza leo. Tumalizie na gazeti la Uhuru ambalo linaandika kuhusu maandamano Chadema, Jaji Mihayo na Andengenye watahadharisha hatima ya dhamana ya Boniface Jacob ni leo, na aliyeua sababu ya shilingi 3,000 naye kunyongwa hadi kufa. Shilingi 3,000 imemponza. Ameua kwa sababu ya 3,000. Machifu wasema tumuunge mkono rais. JK kuongoza harambee kuchangia matibabu ya moyo ya watoto 1500. Waziri Bashe arejesha ekari 3,000 kwa wakulima huko Namtumbo, na nyingine nyingi pia utazipata hapo. Tunakamilisha hivyo.